Sisi tuko kwenye geti hapa. Hii nyumba kubwa hii. Wewe uko maeneo gani? Eh. Ah, hapo hapo hapo. Anakuja. Unajua Zungu huyu hataki mambo mengi. Kile ambacho tumeshakubaliana kikija kiende sawa. Sio, unanielewa?
Vizuri.
Huyu hapo.
Ndugu yangu.
Wewe Zungu unakumbatia mwanangu.
Ah, ndugu yangu.
Zungu naye unalala sana rafiki yangu.
Vipi, kwema?
Kwema, nipe habari.
Kwema?
Kwema, habari?
Safi, uko poa bosi?
Niko poa.
Hatari.
Ah, madam. Ndio huyu Zungu. Sasa Zungu, lile jambo ambalo tumeliongea lile, sisi ndo tumekuja vizuri. Tunahitaji ikiwezekana kiwanja au kitu ambacho kiko tayari, nikimaanisha nyumba. Sisi tuko serious
Mungu niwatoe shaka.
kabisa.
Mpo mikono salama na hili swala mimi nalisimamia kidete. Na ukiuliza mtaa mzima hakuna dalali mashuhuri, dalali ambaye hashindwi vitu kama mimi. Yaani ukija kwangu hapa ndo kama ugonjwa umemwona dawa. Kwa hapo mimi madam, shughuli yenu mimi naweza nikasema kwamba imeisha. Wewe pigia mstari kama umepata tayari.
Ikiwezekana ilikuwa ni kiwanja, ikiwezekana tupate hata nyumba.
Hilo ndugu yangu halina shida. Alafu nikwambie tu, jana niliona kuna nyumba fulani hivi, nikapita pita maeneo nikaiona. Lakini kiukweli ile nyumba hata mimi sikulizika nayo kiukweli. Madam, wewe si una boyfriend?
Ndio, ninaye boyfriend. Nataka nyumba nzuri, akija mwanaume wangu anajiachia.
Ah. Huyu inabidi apate nyumba kidogo ambayo classic. Umeona? Kwa hiyo sasa kuna nyumba nyingine nimeiona leo. Kwa hiyo nikitoka tu hapa naenda kuongea naye yule mshikaji, na imani kwa mimi ninavyojijua na uzoefu wangu wa kazi, swala limeisha.
Sawa, lakini sina fence.
Fence muhimu. Fence muhimu, itabidi upate fence.
Sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo. Kikubwa uzingatie, tunahitaji nyumba nzuri sana na yenye usalama.
No problem.
Basi sawa. Hii ni advance. Ukikamilisha mpango wako, malipo yatakuwa mazuri zaidi. Na nahitaji hiyo nyumba kwa haraka sana.
Sasa basi sisi
Basi mimi niwape tu, niwaambie kwa huu moto mliokuwa nao, mimi niwahakikishie tu kesho swala lenu limeisha.
Zungu. Zungu. Kwa hili jambo sisi tukupe muda gani bwana?
Mimi ndugu yangu, kesho kwa huu moto ndugu yangu, kesho swala limeisha.
Basi mimi nakutegemea.
Ah, basi I say, sijui nisemeje.
Basi sisi tunakuacha. Natumai majibu yangu yatakuwa mazuri.
Haya bwana, si acha twende bwana.
Haina shida. Ah, sawa.
Ingia.
Kaka, mbona sikusomi? Nimekupa mchongo, umeenda kupiga mchongo ganji umekula peke yako. Zeni umekuja kulala. Hii michongo gani tunaleteana?
Da. Yaani mwanangu naomba nifikiria sivyo kabisa. Kwa sababu nimetoka kwenye mchongo tu mwanangu. Wa jamaa kama wamenichoresha.
Hiyo kamchezo, iko kamchezo. Mimi nitaaminije unavyozani? Wewe ni mtoto wa mjini ujue. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini vile vile. Wewe unataka kunipiga ujue.
Da. Yaani mwanangu wamenipiga. Hata kuinuka siwezi ndugu yangu.
Walikuoteaje oteaje? Mbona imekuwa kizembe namna hii?
Ndugu yangu. Nahisi kama mchongo ulipangwa. Kwa sababu ile nakata kona ya kwanza tu. Nikakutana na watu wa mitanda. Kadri ninavyozidi kwenda na wao wanazidi kuniziba njia. Ile kugeuka nyuma kukimbia, nakutana na mwingine huko nyuma yangu. Wamenipiga wakanipora zile pesa zenyewe zote mwanangu.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana kwa changamoto zilizokukuta. Lakini hapo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu upo mzima. Pole sana. Mfungwa huyo.
Wewe mdogo.
Mdogo.
Wewe mdogo. Sio poa ndugu yangu.
Washaji wamepotea sana kaka. Yaani mtoto wa mjini kapatikana. Ona wasije wajifanya mtoto wa mjini, umekutana na mtoto wa mjini wenzako.
Kaka ameniotea.
Wamekuotea kaka.
Sio kidogo.
Hata kutoka nje ndio umekuwa umeshindwa. Kwa hiyo unaona ukitoka nje kama wauni hao. Kweli wauni sio watu kwa dadeki.
Ah, sio poa.
Oh, ulipatikana kaka.
Hatari sana ndugu yangu.
Ukakaa ndani kama umewekwa jando.
Kaka.
Wauni sio watu wazuri.
Kabisa. Wale watu sio watu wazuri kabisa ba mdogo. Unaambiwa ile nimekata kona tu. Hawa hapa. Nikaona hapa sasa kudadadeki cha kufanya nikimbie. Wale ile nimerudi nyuma tu mzee nakimbia na kata kona. Wale washikaji mwanangu. Sijui nisemeje kwa sababu hata mtu akikupiga mtama unaanguka hivi kimbele mbele. Lakini mwanangu ule mshikaji nakimbia hivi. Hajanipiga mtama, hajafanyaje mwanangu nakuja nakutana kaeka kigongo hapa mwanangu, unajua? Kigongo kile mwanangu nimeenda hii, naona kigongo kinakuja kunipiga mdomoni kufanya hivi kama nimejiweka mwanangu. Kudadadeki humu kichwa. Oya kaka.
Yaani ai ai ai.
Kudadadeki.
Yaani hapo ilivyokuwa kama zile tackling za Ibrahim Bacca zile. Anakupiga tackling afu ile
Kaka, Bacca mwenyewe nahisi pale haingii ndani. Kwa sababu mwanangu pale nimeenda hivi. Kichogo chini mzee. Oya hatari kwanza nikaanza kusikia nyenze tunasikia nye. Kiza sioni chochote. Nakuja kustuka mwanangu ile. Kweupe sina kitu.
Wameondoka, mimi mwenyewe sina kitu mwanangu. Nikaona nijikokote, nimejikokota mwanangu, pale nimetembelea ukuta kama mlevi. Mpaka nimefika ghetto pale mwanangu. Yaani wewe mwenyewe unakuja kuitika tu kwenyewe nilikuwa naona jau. Kwa sababu sauti naona kama kutoka yenyewe, nikiforce kutoa sauti naumia. Nikijigeuza naumia.
No.
Nikifanyaje na hey. Wa baba. Kaka sikukute.
Naomba Mungu asinikute kaka.
Sikukute kaka. Na tena hizi issue zetu hizi unajua kibani nini? Hizi issue zetu kushika milioni, milioni 2, milioni 3 ni kawaida. Alafu sasa sometimes hawa tunaopiga nao madili, hawa tunaowatafutia maeneo, tunaowatafutia vyumba, hawapendi inaonekana. Ndio maana yani mimi nahisi kabisa mchongo nimetengenezewa. Kwa sababu ile 500,000 tu nilivyoitia mfukoni ikaja na haijawahi kutokea. Kwani juzi tumepiga mchongo? Mbona haijatokea hii?
Kawaida na ule ulikuwa ya kubwa kuliko wale.
Umeona sasa. Ile tumepiga milioni 2 lakini namna gani? Lakini hapa jana nimepiga hiyo 500,000 lakini mwanangu.
Lakini siku za mwizi 40 kaka.
Ah, kwa ile ndio ilikuwa 40 yangu.
Simaanishi 40 yako, na maanisha hao waliokuibia siku yao 40 itafika kaka.
Ila kweli kweli mwanangu. Na siku yao ikifika
Ama zao ama zetu.
sijawahi kupigaga mwizi kaka. Lakini nikimkamata mwizi wangu. Lakini pia mwanangu, hizi issue zinaonekana kama ni michongo hii.
Hiyo michezo kaka, hiyo si bure. Hiyo michezo.
Kutugia hela zetu sometimes wanaona jau, wanaona kama sisi tunafaidi, kama sisi tunapata hela kimseleko. Lakini hawajui tabu tunazopata sisi madalali kuzurura huko mtaani. Babu, najua hili. Unagonga kila nyumba mwanangu, nikicheki simu yangu hapa ina namba 5,000.
Hatari kaka.
Namba 5,000 zote za mama mwenye nyumba sui fulani, mama mwenye nyumba fulani, mama mwenye nyumba fulani. Mimi ndo ile nafanya kazi ya kuulizia tu kama kituo cha polisi. Oya, hamna nyumba, hamna chumba kilichopo hapo, hamna mtu aliyetoka.
Hamna mtu ambaye anapenda mafanikio yako hapa duniani.
Ah, ila kweli mwanangu,
Cha muhimu ni kuwa makini tu.
wao wanachukulia sisi na umeona sasa, wao wanachukulia sisi na kula yake mandazi.
Wewe acha tu. Ndio mafikiri yao wanasema dalali anapata hela akiwa amekaa tu amerelax. Kama wanaona rahisi inabidi watafute wao. Afu waone mchongo jinsi unavyokuwa mchongoma. Sio poa kaka.
Kweli mwanangu. Poa, sio poa. Lakini mwanangu, mimi mwanangu hapa sikufichi na hali mbaya. Na hali mbaya, niko mweupe apecha robo.
Kaka, kijiweni pagumu. Kijiweni pagumu. Mimi mwenyewe nipo hapa toka asubuhi mpaka sasa hivi sielewi, sijapata kichwa hata kimoja. Haba tuendelee kusikilizia sikilizia tuone inakuwaje. Mungu amtupi mja wake.
Afu vipi kuhusu ile manzi ule, vipi mwanangu?
Umenikumbusha kaka. Kaka umenikumbusha. Kaka kaka. Kaka kaka. Umetoka kwenye tatizo unaingia kwenye tatizo. Yule demu hapa siku mbili hizi hajapita. Umeona? Lakini kuna jamaa amekuja hapa akawa anakuulizia wewe. Na jinsi ulivyotathmini yule ni jamaa wake. Na cha kushangaza hapa kapiga mikwala kinoma, kapiga mikwala. Unajua mikwala kaka? Unajua mikwala? Kapiga mikwala sana hapa kaka. Kwa hiyo mimi ninachokusii, yule demu mteme na kuwa makini. Umetoka kwenye tatizo unaingia kwenye tatizo. Usije mwisho wa siku ukamtafuta mchawi nani, kumbe mchawi wewe mwenyewe.
Asa yule dem naye kashindwa vipi kukaza?
One mistake one goal. Mistake moja mumewe kajua. Unaweza ukamlaumu, kumbe sio kosa lake.
Oya, mwanangu unanichanganya.
Na kuchanganya hapo sijakuchanganya kaka. Hapo bado hapo kaka. Kuwa makini. Mke wa mtu ule, mke wa mtu sumu. Wakina Pididi kibao wamejaa sasa hivi Bongo.
Kaka hapo pagumu hapo.
Hapo pagumu kweli. Tuachane nayo bwana. Si wenyewe hatuna hela hapa sasa hivi.
Unajifariji.
Hapo tusikilize tunaye atalasa leo. Tupige maokoto yetu ta. Watajua wenyewe kwanza namkataa. Oya akija namkataa kama simjui, wewe ngoja uone picha lakini.
Haya, tuone sterlingi nani?
Tusikilizie maokoto hapa leo la. Leo pagumu hapa mwanangu la sio poa.
Utaweza kaka, kati pale ushafollow love.
Ni kweli. Ila nitaweza. Ba mdogo, nitaweza.
Sawa.